Naomba tusimame. Naomba watu wote tusimame.
Nokotosha miliko gete gete nshimbe wazulumiwa kwa hela. Baba wakushikamala lenga nabwe. Baba watukanya kulomba kama mafukita yotolo kulaga ulenga bipagukana ukalela Mungu akwike buketusekana lukundu na tujumo tukana kashinaka tutolikinya wototukana nene kokota uli baba.
Makofi na vigelegele.
Ukalela Mungu akwike buketusekana lukundu na tujumo tukana kashinaka toko kama kutunone ukuutali jala lako lako bonesa wakapitolikinya wototukana nene panishitokiye lake baba tukahokelake ukatobetanake baba mwana katekele ukokota ule baba. Ukibana kila baba wabeka. Kakala kakala kali. Tenema sawa.
Shika kidogo, DJ, shika kidogo. Sherehe safi. Hapa tufuate wageni. Naomba msikimbie, tufuate wageni mara moja. Twende DJ.
Mlango huu hapa.
Lakini pia sasa ukavumilia pale wewe kwa shida kwa nini kusangana leo mliho. Yelokanganya ukalaga bageni mali yombesano kuli Seba. Bayomba katokikanira ninge.
Naomba tuwapigie makofi na vigelegele.
Shoti, shoti, shoti. Ali Huseni pamoja no Saro, keno Rubeni, keno Yamata, keno Saro, no William, no Manumba, keno Mahenga Simoni, keno Teno Mama Kashinkangi. Hey! Acha basi wewe. Keno Sofia Josefu, keno Nyanda Bongeko, keno Ndahwa, no Mama Isaka, keno Kiloja, keno Salama Shaka.
DJ, shika kidogo. Sherehe safi. Ndugu zangu wapendwa, niombe tena Maburaita, tuna mgeni rasmi, niombe afuatwe. DJ wapeleke Maburaita wamfuate mgeni rasmi.
Kabula Kategele. Keno Bochi.
Maburaita nao wamechoka sasa. Baba, karibu kwenye kiti chako. Cha waheshimiwa wakubwa kama ninyi, lazima ukae kiti chako cha nafasi.
Tubakaje n'abana kamati. Witanage tenga tenga fulano. Omwenyekiti wenoyo wa kamati. No Elisha. Katibu wenoyo wa kamati. Nangana na mwenyekiti wa
Basi.
Bansalaba mliho wote tunajibu tuleho. Niombe tu hata kama hutumii dawa ya msalaba kwa leo ukubali kuitikia, kwa sababu sio lazima kwamba utakuwa umeenda na dawa. Hapa hatutengenezi dawa yeyote isipokuwa kolya na komwa na kujahaja. Sherehe safi, msalaba safi, kwa roho Mondesta juu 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 zaidi. Bansalaba mliho tuliho, wachawi kwetu mwiko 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 kabisa. Sherehe safi. Badogo bana wose tukiitikia gadoho isipokuwa hamurwale honogia rinaka kigugumizyo mwene wohumura norungendo sana yo wachanganya mashamba wohumura ila Abasamaria tukiitikia gadoho kwa sababu nobese tukasaliraga nonene nale Musa wa Muloma oyaho Emmanuel wa mu Bisilamu ko idini jose tuli najo misikie amani tuli sawa. Sherehe safi. Badugu bane na rotogwa natambue uwepo wa viongozi kama wapo niwasimamishe kwa ajili ya kuwaweka sehemu yao ya kukaa. Bunge kama wapo naomba wasimame. DJ nisimamishie viongozi.
Umwene yoho mwenyekiti wa kijiji cha Migango kutumamaga milimo misumba sana baba. Uleta kababa 2025 hangoto
Lakini mpambaji ni kuombe usogee kidogo mpambaji.
chakula. Ole nagwamaga sana mayo chaboza tena kitongoji ali
Viongozi kama mpo naomba DJ shika. Msalaba safi. Ndugu zangu, kabla hamjakaa, kwa sababu ninyi ndio tunawategemea sana. Nianze na balozi kwa kumpa maiki aweze kujitambulisha na kisha atukaribishe kwenye ubalozi wake kama inawezekana. Kama ataona ni mimi kwangu wageni sitaki, atasema ubalozi wangu muhame. Sherehe safi. Kati yenu balozi, naomba nimtambue, nimkabidhi maiki.
Sherehe safi.
Safi.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Daudi Rushinge, balozi wa maeneo ya sehemu ya Iponyanzala. Karibuni sana wageni.
Makofi na vigelegele kwa balozi. Asante balozi. Mwenyekiti wa kitongoji kama yupo.
Sherehe safi, msalaba safi.
Safi. Safi.
Kwa majina naitwa Robert Sani Baebe, mwenyekiti wa kitongoji Iponyanzala. Karibuni sana ndugu zangu Iponyanzala. Asante.
Makofi na vigelegele. Asante balozi. Kiongozi mwingine karibu.
Sherehe safi.
Safi.
Msalaba je?
Safi.
Kwa majina naitwa Tumaini Stefan Machibya, ni katibu wa kitongoji cha Iponyanzala. Karibuni sana Iponyanzala.
Asante katibu, makofi na vigelegele. Basi kwa heshima na taa zisizozima, naomba niwakaribishe viti vya mbele hapa. Karibuni viongozi. Aha, kumbe wanakaa na mgeni rasmi. DJ wasogeze kwa mgeni rasmi. Tunaenda kwa kukatika basi.
cheyakagibanogo bana cheyakagibana pala
Mpambaji wako pamoja ichene mulisawa, ndio maana nelima lingumu lilisiza. Egera gidada hiyo mbero. Mubagesha abadogo. Karibu dada.
Sherehe safi,
Safi. Lakini ni vizuri ukaangalia hawa wageni kwa sababu hawa ni wanao wote. Wanakutambua.
sherehe safi. Bitogwa unene nalitanwa Ndima Malingumu Ntalula. Ahena haha hali ng'witunja wane alitanwa Simoni Malingumu no Malingumu hūnene. Nalī nūndeki wane na wakwitambulisha. Kwa hiyo nalūmba sana kwanza kūmubona ūkūbiza mulīho na natogwa sana. Kashinaga ūng'wana wane akwigashaga chiza na banhū, kashina kalanga na wadegelekaga. Karibuni sana.
Makofi na vigelegele kwa mara nyingine. Mama karibu.
Sherehe safi.
Safi.
Nalītana nalīDoto George, Henaho alīng'wana wise Simoni Malingumu.
Asante. Makofi na vigelegele. Basi DJ wapeleke.
Kino Lazaro, kino Salumu, kino Simon Chama, kino Shija Bonifasi, no Masaka Bonifasi, kino Salumu Shirema. Bahemba benaba ba Mwalimu Kategele.
DJ shika baba, shika kidogo, shika. Msalaba safi. Napenda nikabidhi maiki kwa mwalimu kutoka Runzewe, mwalimu wa dawa ya msalaba. Ni mtaalamu wa tiba hizi za kwetu nzuri zinazoendana na Mungu, hazitumii rongorongo. Baba karibu.
Kwa jina naitwa Elisha James, mwalimu wa dawa ya Mondesta. Nimehitimu masomo 2025, nikahitimu masomo. Kwaona mimi sasa ni mwalimu Ilunzewe hana haho batoyo ofu magasagala.
Makofi na vigelegele.
Olugeke wichanganya mayo gomoto kulamba nyasi au mchanga obotelanga na dakika 0 tu ilo ni ansoka huono lonchala sagala tutojilanija iyo ichanganya toko yomba sagala nogoya ole okelo ya majungu ilo nchapakazi howane nalangile chene. Mwalimu wangu ni Balai Michael, mkazi wa Tabora Kange ang'wa mnange do umpandika nje ntulumai.
Asante, makofi na vigelegele. Baada ya mwalimu basi tuna misezi mwalimu. Mama karibu.
Jina naitwa Susana Mmoja. Karibuni sana Runzewe.
Makofi na vigelegele. Basi DJ nikuombe uwapeleke wakakae.
Bana wing'we lelo na raha. Bana migango bungagi tuli na furaha. Aye na naye mwana wing'we lelo na raha. Bana migango bungagi tuli na furaha. Shoti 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 lelo. Nabataja bahemba ba Mwalimu Juma Kategele ha. Hore!
DJ shika kidogo, DJ shika, sherehe safi. Ndugu zangu, napenda kutambua uwepo kama kuna mwalimu mwingine wa dawa ya msalaba yuko hapa sijamtambua, naomba asimame ili aweze kujitambulisha na hatimaye atasema kitu. Eliyombero.
Mondesta safi.
Safi.
Lohoje?
Safi.
Nene lina naitanwa de Joseph Kalama. Ndi mwalimu wa buganga wa salaba. Namala mafunzo mwaka 2021. Numala mafunzo. Hiyo, karibuni sana.
Waweja dada, ubarikiwe sana. Sherehe safi. Kitu Mondesta salaba duhu na kupila. Yani ulu nuhaya kitu Mondesta tuturage kama kono gise tugatura salaba. Natuhaya salaba duhu na kupila. Kitu Mondesta salaba duhu na kupila, ilo ulole noge chene ule kadu. Msalaba safi. Kwa sababu ubugota wise abingi bakabutambuaga giki wa Filimasoni abatibelewa. Ku baada ya kutambulishwa nabaleka kwama. Ulu uyo wakakwama wandya kuhaya genayo mafilimasoni gakufunya kafara. Unene nali nakoya gete lakini nukapijiwa na bugota ubu. Lakini lelo ndi na miaka zilili natinapandika ho nulu itatizo. Lakini kitu kingine ambacho napenda kuwafahamisha, abafilimasoni bakasolaga munhu wa nguzu. Wakuja giki ulu alasabe, baadaye bung'winja, nang'hwe ukatumama ufidie hela ijo wali ufunya gijo. Iye, ifilimasoni ki ya kuyofunya na wakusiminza giki. Sherehe safi.
Hamekune noko buganga wa salaba kwengaho naja kusomera nigashaga duna kuyorekeja bazugi geke bekirira gyaha enyamejo jizugerwaho abageni bakatengerwe giki na tena nguzu jako je kulima ichena mayanda gane gabimbilikaga na shughuli uko masomo gise uresoma bugota lakini shireko chuo sha kilimo echeno Mayunga hwarengaha wale nakashitambe kamabere ahwareka shoko nkanda gwatera uko filimasa nyote na kuteranganda batogilwe basheku. Msalaba safi. Badugu bane, nalotogwa kusola nafasi ya kutambulisha walimu bane abahitimie mafunzo kihamo na Mayunga Malingumu, na baadaye tuendelea.
Pye nu Deus Charles. Pye nu mama Kashinkangi. Pole. Acha basi wewe. Pye nu Sofia Joseph. Pye nu Nyanda Buzeko. Pye nu Ndalahwa. Nu mama Isaka. Pye nu Kinoja. Pye nu Salama Shaka.
DJ shika. Abalimu bane bafunya message giki eshitongoji ishi tutashidebile nelina. Tukwandya kuyohaya Mtulanzela safi gashi twahubilaga. Bulomba lulu aboke kwanza ung'wenekele kaya ili bashidebe ishitongoji shakwe, nabo balayufatia. Nene nali nitaga giki alize ukinya na hineno lenyewe. Basi, hange wabiza singo. DJ sukumaga ngoma mama mujinzogu.
Pye nu Kabula Kategele. Pye nu Bujiko. Nu Juma Zaria. Pye nu Neema Juma. Pye nu mama Mageme. Bahemba benabo. Cheyekagi, cheyekagi, cheyekagi. Muke wa washano bebe Pye nu Anto.
DJ shika. Gashate singo nene nendibuja hamo ng'wana Isare watoroka. Kashinaga baba kwa sababu amabugota ga nsalaba galitwelimisha na kwibyala. Kalila mwaka dama uja. Nenelage DJ yo Malingumu.
Ikanyala. Pye nu Ema Yusufu. Hore. Pye nu Majaliwa. Pye nu Lazaro. Pye nu Salumu. Pye nu Simoni Chama. Pye nu Shija Bonifasi. Nu Masaga Bonifasi. Pye nu Salumu Shilema. Bahemba benaba ba Mwalimu Kategele. Pole, pole, pole.
DJ lebanage dada ili chombo lyako lebanage. Msalaba safi. Basi nasoli ikanza lyako kukabizi maiki baba Mayunga udule kubagesha abana ba nsalaba. Na baadaye ukuhaya iyo uli nayo. Ukajimila ukinga ukaja he, ukapela nzala nulu kinehe? Natukulanga. Karibu dada iliyombelo.
Asante, asante, asante MC. Ndugu wapendwa, wananzengo, wageni waalikwa, wapendwa sana majamaa zangu, marafiki zangu, wapendwa sana majirani, mpendwa sana mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mgeni rasmi wetu wa siku ya leo, mpendwa sana mwenyekiti wa kitongoji, mpendwa sana balozi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Mhola ya Seba. Asalamu alaikum. Ndugu wapendwa, la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya toka tulipopata mwaliko kwamba kwa Simoni kutakuwepo na tukio hili tarehe 17. Ametujalia, hatujajibeba sisi kujifikisha hapa. Kumbe kwa ufupi kabisa niombe turudishe fadhila kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpigia makofi. Mondesta safi. Mondesta juu, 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 juu zaidi. Bansalaba mliho? Kitu Mondesta. Msalaba safi. Kwa roho. Badugu bane, bana Iponyanzala, kwa mara ya kwanza tunakutana katika shughuli kama hii hapa. Nadhani Ni siku nyingi tumekuwa tukisikia kwamba kuna dawa ya Mondesta, kuna dawa ya msalaba, lakini tunasikia kuna chama cha wajenzi huru ambao wanajulikana kama Freemason. Sio chama cha Freemason, bali ni dawa ya uponyaji, dawa ya Mondesta, dawa ya msalaba. Ndugu zangu, mimi nilipotea mahali hapa kutokana na changamoto ambazo nilizipata katika maisha yangu tokea tarehe 1 mwezi wa 4 2025. Afya yangu iligoma. Nadhani ninyi ni mashahidi, majirani mlikuwa mkinikuta tu nimekaa hapa kifua wazi, mara pengine hata suruali nisivae, ninakaa tu na kaptura na jagi la maji karibu, najimwagia mwagia maji. Nilipoenda hospitali kupimwa nikaambiwa moyo umepanuka. Tulikuwa na ndugu Herman Makerere au Herman Andrea alinipeleka hospitali, ni mashahidi, anaweza akawapa ushuhuda. Lakini baada ya hapo tuliambiwa turudi nyumbani tukakae, baada ya wiki 2 tutarudi kwa mara nyingine kwenda kufanya check up. Tuliporudi tukaambiwa kwamba tatizo ndio limeongezeka zaidi ya pale lilipokuwa, na matibabu ya pale naambiwa ni milioni 90. Nikasema Simoni nabiza wakucha. Kwa kweli nilianza kuimba kifo ni lini ninakufa. Maana yake hata zizini pale kufika nilikuwa natumia muda wa dakika 7 hadi 10 ninatembea hivi pole pole, lakini baadaye ninamshukuru Mungu. Siku moja ilikuwa ni tarehe 27, kwa sababu dawa zile nilizitumia, dawa za hospitali hazikunisaidia kwa muda wa siku zote hizo toka nilipoanza hazikunisaidia. Hatimaye nikaamua nikapiga simu kwa mwalimu Juma Kategere anayepatikana Migango Lunazi Kabindi Biharambo. Nikamwambia mzee, nina changamoto hii hapa, nimeenda kupima hospitali, nimeambiwa changamoto yako ni hii hapa, lakini inatibika ukienda Muhimbili katika kitengo cha Jakaya Kikwete na milioni zako 90. Nikasema milioni 90 hata 10 sizifikishi, noleji tano tunatoji wanagaha ngwane nita nabiza wakucha. Alisema mwalimu, ngoja nifikirie, ila sijaona mbadala wa kukusaidia. Alikaa kama siku 3. Siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 2025 alinipigia simu muda wa saa 6, ananiambia ninakuomba leo ufike. Kwa kweli nilijikuta mfukoni sina hela, nikajiangalia mfukoni nina Tanzania shilingi 27. Nikasema ehe, hii ndio itanifikisha huko na kwenda kunilea maisha yangu ya matumizi pale, kwa sababu pale ni hospitali, huwezi ukamuomba fulani. Kwa kweli nilisema niende, Mungu anajua. Nilienda kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kuna vikundi mbalimbali viliendelea kujitokeza. Shukuru sana kanisa lilinisaidia sana, na wapendwa vikundi mbalimbali waliendelea kunisaidia, ikiwemo wakina mama kikundi cha Upendo ambao ni hao hapo Blue Bahari wale, nawashukuru sana kwa msaada wao. Nilifika pale watu walikuwa wakinishangaa. Kwanza nilipofika sasa, nimekuja liafisi sijui kutoka wapi. Hawakutarajia kwamba mimi ni mkulima kulingana na afya ilivyokuwa maana nyama zilikuwa zimetuna, huwezi fikiria kama mlivyokuwa mnanifahamu. Nikaanza kutumia dawa pale. Nilitumia dawa kwa muda mfupi sana, afya ikaimarika. Ikabidi mimi niwe mtu wa kusomea dawa kwa kuwa zimenisaidia kuniepusha na kifo. Nikaingia katika mafunzo na tarehe 3 yalikuwa ni majaribio yetu, tarehe 3 mwezi wa 6, majaribio ya darasa. Kwa hiyo nimeendelea mpaka nimehitimu tarehe 4 mwezi wa 10 na nimefika hapa nyumbani kwangu tarehe 30 mwezi wa 10 2025, nikiepuka mabunduki na mafataki na mabomu ndani ya jiji la Katoro. Hatimaye nikafika hapa nyumbani. Tumpigie makofi Mungu.
Basi ikabidi mimi kwa kazi iliyokuwa mbele milioni 90 sikuweza kuzipata. Hata pesa ya kuwakusanya wananzengo kama hapa kufanya kasherehe kadogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na yenyewe ikose. Nikasema yayo kwenda na tugerera giko lazima wananzengo wichane tushiriki nao. Kwa hiyo kulero inetu ningwe wareja sana ukuniunga mkono ugo tuuli wawiza unaenda tena hiyo ya kuyomba sana ukurushikuru ngolelo na tena shesha kumlipa na lide ya mliajo shughuli nyingi ijakutumoma lakini mwizaga tuja hangwa Simoni ahali mwana mali ngumu toja ahali Mayunga mwana mali ngumu tukanole hivi alina kino sewa tuitanaga mwabeja sana wadogo wane na tizumunoja Iponyanzala niko Iponyanzala Butinzya Bukombe. Kitongoji cha Iponyanzala, kijiji Butinzya, kata Butinzya, wilayani Bukombe, mkoani Geita. Hapa alizulio ikanyaga Mheshimiwa MC na Mheshimiwa sana mpendo mwalimu, karibu.
Asante mwalimu Malingumu, mkazi wa, lakini Mwenyezi Mungu ni jambo la kumpongeza kwa kuniwezesha kufika wilaya ya Bukombe. Nilikuwa sijafika, na kama nilifika sijajua kwamba hapa ndo Bukombe. Nikipita barabara ya kwenda Dar es Salaam sijui kama nilipita Bukombe. Sherehe safi. Basi DJ nishikie ngoma hiyo kwa kuniletea mwalimu Nhanjo ya Barogi Bayulanda do. Lakini kabla ngoma haijaguswa, ndugu zangu, kuna wengine watafikiria ni kwa nini wanagusa sana neno wachawi. Ndugu zangu, hata kanisani wachungaji na mapadiri wanakemea wachawi, hata wezi wanakemewa kanisani. Kwa hatujavuka mipaka na maadili ya Watanzania, na sisi ndo yale yale. Kanisani tunaombea wachawi, lakini hata sisi kama kuna mchawi pengine ameroga akamaliza watu akabakiza ndugu yake mmoja, akawa anakosa hata huduma, akija kwetu tunamsafisha na kumwombea, anarudi kwenye mstari, anaachana na mauchawi. Sherehe safi. Kamata ngoma DJ kwa kuniletea mwalimu Igosha Lyamva.
Obaba Isaka keno Kilonja keno Salama Shaka na Sabini Bundali keno Kabula Kategere keno Bujiko Juma Daria keno Neema Juma keno Mama Mageme Bahemba nabo cheyeke cheyeke cheyeke.
DJ baba lepanage hangere keno lyako lepanage dada msalaba safi. Basi baba Igosha Lyamva bebe huyo masema no Mayunga uli nayo yako hayanatiwa kukuranga dimageri yombero dada.
Msalaba safi, sherehe safi. Asanteni sana wananzengo. Kwa jina naitwa Juma Mganga, mkazi wa Ibondo, kijiji cha Kanegele. Nuluigosha lya mvalidi hebaga na dumda nulu nhanjo ya balogi. Cha kwanza nitawasalimu wazazi wangu. Dila wawawa iminza mlimhala mala duhu mala wawa. Dila bamayo iminza bamayo mlimhala mala bamayo bange chene balimo na balumbu bane ng'waguku mlimhala mhala sana mwabeja sana bana kijiji kahekenaka aka Iponyanzala. Asanteni sana wananzengo wa Iponyanzala. Onene badogo bane nashika henaha ali wanafunzi mwichane uyo tapambanaga nang'we Ing'wa Juma Kategele kusomela dawa ya Mondesta. Domalaga nang'we mwaka guno 2025 tarehe 4 mwezi wa 10 domala nang'we. Sasa lulu badugu bane tukatahiwa tarehe 4 Ya, tamala shule tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2025. Dubiza tamala shule. Badugu bane, ndiza kuntambulisha umwanafunzi mwikisu Umayunga Malingumu. Badugu bane, bana kijiji cha Iponyanzala, ong'wenhelaga bugota bo Mondesta Umayunga Malingumu. Ubebe ulu giki ukasumbuliwaga na balogi, monage Umalingumu aha giki Umayunga. Babize bagindu, monage Umayunga Malingumu. Ikubiza gete okubegejaga chiza imipango yako yuja sawa. Maana ise abalogi tubanyolile. Ndo maana tuliyindikana malina. Nene nali nghanjo ya balogi. Unogi uyo ati na nghanjo aha. Pye design ya nghanjo wizila. Kanegele kaya. Karibuni sana baniloganzala Ikanegele. Nalimkaribisha sana. Asanteni sana wananzengo wa Iloganzala. Badugu bane, Umayunga Malingumu na nghana otusangaga ukunuko imigango ng'wa Juma Kategele, olakoile sana, uli na hali ndamu. Iyo anagowile akiza kupila, nijansumbuaga, akapocha sana na kwandya kutumama milimo. Na mpaka ni haha guti ng'walihayila nghana giki yabizaga nghana ukusiminza duhu ukuja nulu aha kalugūtū akaho nulu dakika 10 alisiminza. Akatusanga nghana akukoyaga sana ung'wanafunzi wise ng'wenuyo, na tukampokela chiza kwa mapokezi masoga. Pia namshukuru mwalimu wetu Juma Kategele aliyetufundisha dawa ya Mondesta. Natoa shukrani sana kwa mwalimu wangu, naomba tumpokee kwa makofi. Asanteni sana wananzengo. Unene badugu bane bananzengo nakubiza nakugelela henaho, nati na mingi sana. Abalimu ba dawa ya Mondesta tuli bingi. Dugumanitambulisha. Karibuni sana waniloganzala Ikanegele. Asanteni sana.
DJ mpeleke.
Mke wawe shano bebe nakobonaga. Keno Antoni Kanyara. Keno Ema Yusufu. Hore! Keno Majaliwa.
Basi DJ shika kidogo. Sherehe safi. Kitu Mondesta. Salaba du na kupila. Wachawi kwetu mwiko, mwiko, mwiko kabisa. Badugu bane, chene tuliyuyomba ha bachawi, jingi ja tulibuje yene ijizaga kuyombela bachawi du. Abachawi habazuia sana mambo ga maendeleo mu banhu abingi. Lakini sio tu giki bali mu makaya, kila kitengo cha mkusanyiko gwa banhu balimo. Echene jingi jikajaga no mwikanisa, ulu unsanga upadili walimalisha ilikanisa, chagomo. Msalaba safi. Nulu habize haki, unogi aliho. Lakini ubulogo wa kwandya badugu bane wisu. Umo na ng'wiye wabelela giti salumusi yabangi giki azwalile kasuti kaza. Wandya ng'wene uyo akajinjaga hena magulu ga giki. Alikoya. Pambanaga nangho ukapime. Sherehe safi. Badugu bane ulu mulahaya nalidukana, nubing'we mukabonagako. Badugu bane, nafasi yane nalitogwa kuyutambulisha, lakini mnikulilwe na nulu kiza munagusa hoshi. Basi DJ unenhele mwalimu wane alitanwa Amosi. Itulilagaho dada. Mwalimu Amosi, ili adule kwiza kubagesha abana ba nsalaba. Akagauni akawikole na suti. Kuno kunesa nesa bana shikundi.
Keno Salumu Shilema.
Basi makono migolya bana shikundi, makono migolya. Makofi na vigelegele kwa kikundi cha Upendo. Asante DJ, ile panagele chombo lyako. Sherehe safi. Wana kikundi, naomba mkae. Kikundi cha Upendo. Kumbe kweli lina limwe mka.
Zakayo Maja ite kaya, Mayunga ng'wana Majani, Nyamalinde mage igogenga Mayunga mwana Matani kaya Nyamalinde mage igogenga Lazaro notemolela mkikalaga mchato yake italitwalaki Lazaro no.
Basi DJ kamata. Badogo bane nenha kakiseme ako twakasimikiri goroduhu hambati hana huko kakwitambulishako nengile ko kasemeka kana akatwiza hanaha. Basi mwalimu nako kabizere chombo udole ko bagesha abana bansalaba nako manilota byagina mingi sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Amos Shindai Kuzenza Ntemi, ni mkazi wa Ibondo, kijiji cha Kanegere. Lulu Lukalanga balogi luichanganya biza ukalangwa. Kwa hiyo badugu bane tizaga aluganguru baniponya nzala tizaga aling'walimu wise umwanafunzi wikisu umali uMayunga Malingumu uyo tukasomanija nankwe amafunzo eng'wajuma Kategere kijiji cha Migango mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wananzengo, jisikieni amani kama mpo nyumbani. Karibu sana aluganga long'wa Mayunga Malingumu aligunanha ene diza gulugula sibitali ya kugunanha pya masata mbalimbali ubiyo amajini ubiyolokwa gete pye aligunanha Mayunga Malingumu. Kwa hiyo karibuni sana wananzengo na wageni rasmi pia. Tukubane ubuganga wiso uliwilwa giki ulubusolo ubugango ubi na imani imo utizobi na imani ibili mala ulitumamila buganga bo Mondesta mala hangi obuchaga kujuchembera mwafumu yaya badugu bane bulemile busolage na moyo gumo gete yagutangatanga kitegeke obusolo buganga bo Mondesta hangu oyo kulogwa ngwako yaya badugu bane. Mfano amasata agene gakiza gadumana kangwa Mungu amasata ulubusolo bukotobu tuhuichene giki homa gete ya kujulajua mpaka musibitali tuhugehe badugu bane.
Mungu kweli si kweli?
Kweli.
Mondesta safi, Mondesta juu,
Safi. Juu, juu, juu zaidi.
Kitu Mondesta.
Salaba tunakupila.
Mwadila wawawa.
Mwadila.
Isega. Limala. Kaya male gamala.
Mora.
Waweja sana. Mwadila wamayo.
Mwadila.
Isega.
Mamaye.
Kaya male kagamala.
Alakene.
Mala sana.
Ya safari.
Yawiza.
Wabeja baba.
Sawa baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waislamu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Asante sana. Mondesta juu.
Juu, juu, juu zaidi.
Mondesta safi.
Safi.
Sherehe safi.
Safi.
Kweli. Na walimu safi.
Safi.
Na mgeni rasmi je?
Safi.
Leo ndugu zanguni ni siku maalum ya sherehe ya Mayunga Malingumu. Kuna wakati alipotea ndani kama alivyojieleza ndani ya mwaka mmoja. Kweli kwa maneno aliyoyasema, maneno ya uchungu kwa changamoto zilizompata ndani ya familia yake. Aliugua moyo, moyo kupanuka kweli alivyosema, na alitukuta kweli alikuwaga ni mtu kiasi kwamba Ni wa kuogopesha sana, maana tatizo hilo ni kubwa. Ila basi tulikaa na ujasiri tukamwachia Mwenyezi Mungu, tukasema sisi tunatibu tu, anayeponya ni Mungu. Kweli akaanza kutibiwa. Alitibiwa ndani ya siku 3, hali yake ikabadilika, akawa mtu wa kubeba kitu kizito. Ikaendelea hadi akawa mtu wa kuwa anaenda shambani anapimwa. Maana ukitaka wakuone kwamba umepata unafuu, watakuwa wanakupa kazi ngumu ngumu. Ukizikizi kweli afya yako atakuona ni njema. Mondesa safi kwa roho. Hatimaye ndugu zanguni, alipopona akarudi nyumbani, ila alikuwa amepewa ushauri kwamba somea uijue dawa hii, ili moja, dawa hii ukiijua, moja ni kinga itakayokukinga wewe na familia yako yote, kuwadhibiti watu wale wenye hasira za kishetani abalogi. Mondesa safi. Kweli ndugu zanguni, hata ukienda kanisani wachawi wakayombiwa kwa heni. Wachawi ni watu wabaya, waonevu, wanaoonea watu. Unamkuta mtu eiza mama ni mjamzito, mtoto anaanza kulogwa ndani akiwa ndani ya tumbo la mama, pagala likakula chene wengi bakakatisha kihodo kwamba fulani wakati wa kujifungua maisha yaliishia hapo. Mondesa safi, Mondesa juu. Kwa ndugu zanguni, msijisikie kwamba dawa hii eti ya Freemason. Dawa hii sio ya Freemason. Freemason badugu bana heni itajaga kwishamba kujulima. Freemason yeni ili na mbinu yayo jayo tu. Huwezi kila siku wewe kwenda shambani. Na mnamuona Malingumu pia ni mfugaji wa ng'ombe na nini. Yo ale Freemason ya henani abadilikile, angekuwa na magari mengi. Ila dawa yetu hii unaambiwa jishughulishe kwanza upate mali ya halali. Mondesa sasa, Mondesa juu. Kwa hiyo wananzengo na jamii yote hii, ndugu jamaa na marafiki, na sisi tulianza kama yeye, tulisumbuliwa na watu wa hasira za kichawi kwenye familia yetu. Babangu alilogwa sana, ila hatimaye tukaipata hii fursa ya kwenda kusomea. Alienda kusomea yeye akafuzu, wakamwona kwamba ameiva na ana upendo na ndugu wote na jamii yote inayomzunguka. Basi wakamfungulia darasa akaanza kusomesha, na waliotangulia kusoma ni hao hapo, msimame mmoja. Wakati huo kipindi wanasoma wao, mimi nilikuwa nasoma shule ya sekondari, ila na mimi nikaona kwamba huu ni mtaji wa nyumbani, basi nikakatisha masomo kwa ajili ya kufuatilia mtaji, tukaanza kusoma, na tuliosoma nao ni wale pale pamoja na Mayunga Malingumu. Tulianza masomo rasmi mwaka 2024 mwezi wa 10 tarehe 7 tukaanza kufundishwa na tukahitimu masomo mwaka 2025 mwezi wa 10 tarehe 4 tukafanyiwa sherehe ya kuagwa. Mondesa safi, Mondesa juu. Wachawi mpo? Batiko kuna walogi. Kwa hiyo wadugu bane, leo hii ni siku maalum ya kumtangaza Malingumu na kuwadhibitisheni kwamba ni mwalimu wa dawa ya Mondesta, dawa ya msalaba. Ni mwalimu au ni dokta. Ubise badugu bane tutitanaga giki tiba kumatolo giki baba buhemba. Sisi mwalimu au dokta anayesaidia watu waliosumbuliwa na shida mbalimbali. Wakoyiwa majini, wakoyiwa masamva, wakoyiwa masamva ga nyalogi. Kwa Malingumu sayansi aliyofundishwa na maarifa yote kutoka kwa Mwalimu Juma Kategela ambaye ni babangu mzazi, tayari yuko kwa ajili ya Ya kuwasaidia watu hao. Wewe waloga nshiku nyingi mpaka badugu kusalang'ana. Iza utudwa kama Mayunga Malingumu. Mtamwona, zamani mlikuwaga mnamuona ni mtu wa kawaida, sasa hivi ni wale wanasiasa. Anasaidia pia, unataka ngazi ya juu, basi msaada unapatikana.
Aja dada. Mondesta safi. Mondesta juu. Ndugu zangu wana Iponyanzala, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia aliyetuwezesha kujikusanya hapa, kwa sababu bila ya yeye tusingefanikiwa kuwa hapa, kwa sababu ametuwezesha uzima na ametupa pumuzi na ametupa uzima wa kuweza kushiriki katika sherehe ya Simoni Malingumu. Naomba tumpongeze kwa makofi mengi kwa sababu Mungu ndio mlinzi. Mondesta safi. Mondesta juu. Bansala wa mulio. Kitu Mondesta wao. Jamani, nipende kusalimia kwa salamu ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mola ya seba. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wana Iponyanzala, sisi tunashukuru sana kwa uwepo wenu na mapokezi mlioyatumia, kwa sababu bila ya nyie tusingefanikiwa kuongea neno la Mungu na kuongea mafundisho aliyoshika Simoni Mayunga Malingumu. Bila ya nyie tusingeweza kusimama hapa, na tumejua kumbe Simoni Malingumu anaishi na watu vizuri na kwa upendo wa dhati, nasi tumefurahia kwa mapokezi yenu. Naomba wana kitongoji mjipongeze kwa makofi mengi sana. Mondesta safi. Mondesta juu. Ndugu zangu wana Iponyanzala, najua kuna neno ambao mnafika sehemu mnajiuliza sana kwamba kwa nini kila wakati wenyewe wanasema usafi. Maana usafi naweza nikasema, halafu baada ya hapo nanyi mkatabiri kwamba kweli kumbe natakiwa tufanye hivyo. Usafi tunausema kwa sababu Mwenyezi Mungu, hata ukiwa unasali dini yote ile, unasali Romani, unasali dini ya nani wa Anglikana, unasali wa Pentekosta, unasali Uislamu, hauwezi ukatoka kwa ndani ya nyumbani kwako, umetoka shambani, miguu michafu, nguo chafu, yani haueleweki, halafu kanyosha njia kwenda kanisani kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Haiwezi katokea siku hiyo vile. Najua kama mnaoga, mnajiweka sawa, unaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kumwomba mema ulionao moyoni ili kusudi ayapokee. Ndugu zangu wana kitongoji, wana Iponyanzala, ndio maana tunasema usafi kwa kila muda, kwa sababu dawa yetu inaendana na Mwenyezi Mungu katika matendo yake. Ndio maana mwalimu niliyehitimu naye nasema mtoto wa kwenye daya Mondesta, kwa sababu ni mrefu kutuzidi wote tuliosoma naye. Mondesta safi. Mondesta juu. Ndio maana nikasema kwamba nitoe kielelezo na kila mtu ajue kwamba msio mnasema kwamba hivi usafi kila wakati kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho tunakikosea ndani ya Mwenyezi Mungu anavyopenda. Wewe unatoka nyumbani kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kanisani au msikitini. Unafika uko safi, umechukua nguo safi, umeoga safi, umepiga marashi yako safi, lakini kuna kitu ulichokikosea ndani ya safari yako kutoka nyumbani. Kuna wengine unaweza ukaamka kutoka nyumbani umevaa vizuri, lakini nyumbani kuna mapungufu uliyoyaacha. Sasa ndugu zangu wana Iponyanzala, na wakumbusheni hilo jambo tulitumie kwa kila mtu. Kwanza moja, kwa wakina mama ndio wanatakiwa walishike zaidi na zaidi, kwa sababu wenyewe ndio wakuu wanatusimamia kwenye mambo ya usafi. Wewe umelala usiku, una katoto kamekojoa kitandani, kamekunya, unachukua nguo unazikunja kunja, unaziweka kwenye mchango wa kitanda au mguu wa kitanda, halafu kitanda kinabaki na madasari ya mkojo, halafu unavaa nguo vizuri, halafu unaenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nyumbani hujapacha safi. Muda mwingine unaweza ukaanza kulalamika kwamba mbona mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila wakati lakini hapokei maombi yangu.
Usafi haujakamilika. Hilo nawakumbusheni tu. Ndio maana nasema kwamba tunasema usafi kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati wa kumwabudu piga usafi na muombe kwa maombi yako unayotaka.
Wanafunzi mwamala shule
DJ shika. Ndugu mgeni rasmi, karibu waberi yombero udure kuyombe yuri nayo. Karibu sana.
Sherehe safi. Safi. Mondesta safi. Ndugu zangu, mimi sitakuwa na mengi sana kwa sababu nimeambiwa nijitambulishe jina langu na niseme machache ambayo yapo moyoni mwangu. Mimi kwa jina naitwa Saidi Kwangu. Saidi Kwangu ni wahumu. Nimekuja miaka nyingi sana Mayunga, bado kijana mdogo mdogo sana, kijana mdogo sana, hajaoa mpaka ameoa, amenijua na mimi namjua sana Mayunga. Mimi nina siku nyingi sana simuoni kabisa, kumbe alishaondoka kwenda kusoma na kwenda kutibiwa, kumbe alikuwa anaumwa, nilikuwa sijui. Kaja kwangu kuniambia, ndugu yangu, mimi mzee, mimi niliugua nikaondoka, ndio maana siku nyingi hujaniona, nilikuwa sipo. Nilitibiwa nikapona, nikamaliza kupona, nikaona kwamba nianze kusoma darasa la dawa hizo Mondesta. Nikamwambia aheri, kwa sababu ulipoponea lazima uheshimu, lazima ufuate masharti. Sasa Mayunga akaniambia, nikamhurumia sana kijana. Mimi namtambua sana Mayunga, hana shida na mtu. Kijana amekuwa, alikuwa bado mdogo, lakini alikuwa hana shida na mtu, hajagombana na mtu. Sijawahi Mayunga mimi kumkuta amegombana na mtu wala hata kupigana, sijawahi kabisa. Basi hujajua sasa Mungu alipangaje, labda alipanga ampeleke akasome, sio kumuuguza. Ili alipanga tu Mungu ampeleka akasome apate kutusaidia Iponyanzala. Tunashukuru sana kwa hilo, na Mungu tunamuomba amjalie kabisa, ili sasa atutibu. Naona mimi sitakuwa na mengi sana, kwa jina nimejitambulisha. Alafu pili, Mayunga mimi alifika kwangu kuniambia kwamba wewe ndio mgeni rasmi, nikashindwa kukataa kwa sababu ninavyomfahamu. Kwa ugeni rasmi sio sababu ya kumkataza mtu alipopanga. Kutoka kwake kwenda kufika kwangu ni mbali sana. Alifikiriaje mpaka akafika kwangu kuniambia wewe ndio mgeni rasmi? Nikasema asante, takuja. Mpaka kweli nimekuja. Na ujue kwamba wakikaa nyumbani na mama wakasema kwamba tumpe ugeni rasmi ni fulani, ujue kwamba uko vizuri nao na unaishi vizuri nao. Na kweli huu mji nawashukuruni sana mimi. Nawashukuruni sana, nimeshindwa nitawapa nini? Nashindwa sana, lakini Mungu atawapa. Mimi kwa kunipanga kabisa niwe ugeni rasmi, mmepita wazee wangapi? Nyingi sana, kaya nyingi sana kufika kwangu. Nawashukuruni sana, asanteni. Wabariki sana.
Ukwilika ninge sana mayoro tarore chola. Ukwilika ninge sana baba olo tarore chola.
Pambana na majaribu mbalimbali gako kalalwa we Yesu nulu Baba Nyeshi Ramadhani, mwalimu wa Ikulu la Bogota wa Nsalama.
Makofi maswali.
Tukengetelage baba Ujuma Kategele tulimona watula hizo. Juma Kategele mwanzo tuli kusongo tena Kategele wawilwa kulonja nulubalo kinyambili bakulongo ntumba kwako kusokelilwe masonga kuloba kwate mmonye bakulonga gete ishinde wazulumiwa kuhongwa hama bali nake abahukila kuyomba.
Banaga dada DJ. Banaga. Msalaba safi. Wana wageni waalikwa wote nakaribisha maswali. Uyu aliho wiswali. Bangi balihaya kubuja abalogi 200 gete Juma ng'wana Kategele duhu umo. Lushiku lumo aho alifungulilwa idarasa, kumbe na balogi bali na shikao kushishi kumbuga. Bite uwo tukangeme hu ng'wana Kategele. Lakini untale wa balogi osita utuma banhu badatu iza bukwila ho lulu hanaho hanjingo batinashika na haluganga nowilwa mutulanzela kabahukumyage kwenuko ulu balatosha maelezo ubafunije nsamaha. Nuja tukaja babili abangaha batiho aho twakashika twandya kubahoji kinehe ning'we bing'we giki mamenyelaga masagala sagala giki ababili bandya kuhaya bise tuti bagindu tuti balogi twali twahadikijiwa duhu jagiko duhu batumita kanu. Ehe alo bebe unene baba ukubūlogi natiko gete habyagi ngindu chomba ning'we hu bing'we duhu mulingaha sukumaga DJ. Yewe DJ nang'ho bagosha.
Nakategele wawilwa kulonja nulubalo kinyambili bakulongo ntumba kwako kusokela
Banaga dada DJ udulile kulomela sana hidarasa nulu ibize mushule ulanga mpaka miaka 7 ubawila banafunzi bako giki uyo wadebaga iliswali eli anyoshe nkono pye buhumula wibuja giki pye jose jadebaga gashinaga jakubyedaga jibuja aho kudukila duhu aho wimilaga. Msalaba safi. Igiki ubuje maswali gete jandezu iji pye jose nijashinena yaya du sure. DJ hamasisha maswali mara ya mwisho.
masonga nolo mapate hakika bakulonga gete ishinde wazulumiwa kuhongwa hama bali nake abahukila kuyomba doho babo wakupata.
DJ shika baba. Badugu bane, ikaya ikabejiwagwa na banhu babili, nkima na ngosha, lakini mudulile kwigasha bubyile bugoma abakufikiria giki tubyale kinehe nkima na ngosha, lakini uwakwandya gete uyo akaumiaga nani? Ali ni jibu. Bababa, uwakuumia sana nani? Bamayo, uwakuumia sana nani? Abakwila bali kinehe baba mwalimu? Bakima. Nafafanua. Lazima aumie sana unkima. Ulu mulaumie kaya muliho banhu babili, migasha nose miaka 6 bila nghumbe bila ng'wana, mukubuka mukalagulwa yoshindikana, mugolola gete tuje ku maombi ku kanisa, mukashika mutubu munomela padili nulu nchungaji nulu kubashehe, mukanomela bise litatizo lise bubyile, mukuwilwa giki jagi imani umumyoyo ying'we mubize na imani, lakini mutizutumila dawa iyabubhi ya kung'wenhela munhu mazara. Tumilagi imani ying'we mumoyo, jagi mukayulomba bujiku na limi. Umukanisa bituja bandya maombi. Buhaya iyo bali nayo mumoyo, buhaya nu nchungaji ulu alikaholeja, buhaya Bwana Yesu asifiwe, buhaya amen. Bubuka bukigasha hatua ya ng'wisho, buruhusiwa badugu bane buja kaya. Bukashika bubeja iyo bali nayo, gikulu wanda malagila, bumala boga, balimala koga buja kulala. Buwaza unangi wise wali watuwila giki amaombi nulu tuje kulala tukalombe, tulombe kwa machungu, tayari bizunilija. Aho bulili henaho umo balalalile bene, lakini akamayu kakalolaga uko ali Mungu, ubaba nanghwe uchimija, bandya maombi kila ng'wene. Akamayu paka kayulila kalinomba nu Mungu. Ushusha neema akamayu kubokela ng'wana. Baadaye mwiza mubyala ni familia yendelea. Msalaba safi. Ndiyo maana nayomba badugu bane giki Aba uchungu gete barehe bakema kwa sababu abene baketaga na kulilila babyale. Bansalaba muliho? Ninhagishi maswali badugu bane nulu abili. Wakoya?
Nakoya.
Sawa baba.
Ukubunamhala nashika hiyo nibona mingi.
Ningi chene.
Sasa ukunamhala ukutizwage wibona midololo.
Ulitungilija.
Wakoya baba ukuwelelo.
Mwakoya dada.
Ulilomba napandika shayo kushipandika.
Egelaga hali Mayunga Malingumu wize uhaye.
Nakuhaya baadaye.
Makofi na vigelegele kuli namhala. Getwagayo maswali nalilumbilija. Niniboja giki hamo mutelelagwa, lakini haha nabona mulelelwa. Iki nali ha ng'wisho, nakubiza natabegize ya maana ukuleka ukung'witana ung'wanisale iza utugisha jabo wajaga konya ndama mukaya. Mayo ng'wanisale, nakulombe wize ku heshima jawiza, DJ nenhelaga ize atugisha Bansalaba.
Shimbe wazulumiwa kwa hela. Baba watoshikamala lenga nabole. Yayomila mateto ko baba uko washika. Baba mwana Kategele na tulomaloma baba watukanya. Kulumba
DJ banaga dada, DJ banaga. Msalaba safi. Mama Mayunga safi. Mayo natina kuyomba ningi sana, nalima nukamilikile wali wakule ku Mayunga ling'wa kigima, lakini hukusangule fiti. Shako kulombela duhu na mawono mbo Mungu mongejeho na kangi. Karibu yayo.
Msifu Yesu Kristo. Lina nalitwa na Yasinta Luhende. Nalimkaribisha sana bananzengo aha familia yene.
Makofi na vigelegele.
Tena abadugu bose abo bizaga henaha nalimkaribisha sana. Msikie amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Wabeja sana mayo, DJ ntwalage.
Ukalela Mungu akwike, ukalela Mungu akwike, buketose kana lupondo na tujomo tukana. Kashina katoko bila kama kuto none ukubutali, jalala kula kubone sabaka kito bikinya woto tukana. Nene ipanishito iye bake baba tukamukela ke ukatobekana ke baba mwana Kategele ukubupaka ule baba. Tokimanakila do baba wabeta. Kakala kakala kari. Tene masawa, gesi baba utotolela. Manumba baba welele jaha wako. Baba balai mwana Mariko. Kulago hangame baba ubuganga wako watushisha hatari. Namini akaseko hakalolwa. Akaseko haka alolwa nani akayomba semo nsoka goni toka. Muchumia juwani walelamu.
DJ shika, DJ shika, DJ shika kidogo. Sherehe safi. Wabeja sana baba. Baba wabeja sana, mwalimu wa Buganga wa Nsalaba. Wabeja sana baba.
Babyaji bane bano migambo ya Kabindi tukwiyombela ningi sana lelo. Tuleke. Aha luganga lwa ng'wa Juma.
Asante sana baba, ubarikiwe baba.
Pamoja sana.
Asante.
Sala wa mwalimu.
Asante, asante mama, ubarikiwe. Baba wabeja sana, baba wabeja. Ubarikiwe sana. Asante sana baba. Wabeja baba. DJ shika. Ulebubona ubupendo wane ubu. Hangi bangi bayohaya Filimasoni. Filimasoni yako yofunya na shukurani. Makofi na vigelegele badugu bane. Basi natizodela sana, nankabizye MC liyombelo adule kututwala umo alepangila nu mumo bapangilaga nu Mayunga. Natizolehya ningi. Lakini ukubelela ulu giki nunene DJ unisukuma. Baba mgeni rasmi wabeja sana. Ubarikiwe ni hangi tuyokutuula duhu bugeni rasmi. Nakabizye liyombelo ili uMC uendelee.
DJ nang'hwa nitwale twale shi natizugokana. Lakini kabula natinatwalwa, nalombe duhu mayu uyu kwa sababu ng'winga wane aja hisumbilo, nunkwile nung'witunja afataho ili natizukihela na ng'winga. DJ nitwalage.
Tanga waja gete. Banhu bayombaga wapelwa, walekwa muli saka. Lakini pye yose yeniyo ukavumilia mpaka winga ku shule ng'walimu ukusanga ni lelo muliho. Iluganga lyokolaga bageni mayu ilombe sana kuli Seba.
Wanampeleka sasa sehemu husika ya kukaa. Wanampeleka sasa mwalimu wa uganga wa Nsalaba. Bangi balihakanibina hama kategohobina. Ehe. Uche dada. Taka pole pole ufikie kwa dada. Ako kalenyo bina, kaleke. Haya, asante DJ. Wapeleke, wapeleke, wapeleke.
Keno Ndalahwa, o mama Isaka, keno Kinoja, keno Salama Shaka.
Haya, asante DJ. Mayunga. Namane giki u mu nzengo tukigasha tuwite baba munhu. Hebu niombe mama mmoja. Weka, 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 weka salamu kwa Mayunga, weka salamu kwa Mayunga. Namala uno mambo malito sana. Namala untali mwa kikima, tungishe, waishihombe shibili. Shihombe shibili shatoshaga. Nzugu dada, nzugu yayo, tungishe Mayunga. Nzugu yayo, nzugu dada, tungishe Mayunga. Wakangimati wa wako. Wakachola mhola. Nzugu ali wawiza, Mayunga wa platform na hangi. Ula shihombe shakwe, shihombe shibili. Tungishe Mayunga. Ala bazigi. Abazigi yaya. Ehe. Tulingishe Mayunga. Wale wasatona mhala wa banhu. Ukachola mhola wepandika. Pole ise uhemba Juma. Alikuhala mlo henaho. Namuona kameramani amesema siko nyuma. Lazima nimsalimie Mayunga. Wabeta yayo. Wabeta dada.
Wakamati, nantame nu mwenyekiti wa kijiji, alitanwa Ndabile Lusunga. Umwene uyo hu mwenyekiti wa kijiji sha Migango. Ukutumamaga milimo misumba sana baba.
Nzugu ya lumenye, nzugu ya lumenye kije. Imba shakatoho, imba nache, imba naleke, nzogoto.
Nipo tayari kwa ajili ya kuwasaidieni. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Basi niombe nipe nafasi mama naye ashukuru kama ana la kuongea. Mama, karibu kwa ajili ya kushukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Badugu bane ng'wabeja sana ukung'winha pongezi u Simoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi nikuombe DJ sasa, hebu niwekee muziki kwa ajili ya keki. Basi niombe waandaaji. Hiyo ni keki ikiwetea kuingia ukumbini. Haya, sikia sasa studio. Basi. Huyu ni Bwana Simoni sasa anakuja kupokea keki. Aliyekuwa Ila gate. Ehe. Haya basi. DJ shikilia. Usimkabidhi. Mayunga, kinayomila mati mati gete. Mashikoro wangu. Sawa sawa. Mama njoo, mama msogeze DJ. Mama njoo.
Wakutabiri penzi mpaka watu wachinje, tunywe chuzi na kuongeza nguvu. Wale wote wambeombea watie chumvi penzi, midomo tuwafumbe, tupendane waishiwe nguvu. Mungu kaumba dunia.
Haya, studio. Asante studio. Basi tusogee nyuma kidogo hapo. Hapo hapo. Sasa mgeni rasmi, nafasi yako, simama usogee mahali hapo. DJ msogeze mgeni rasmi. DJ, huu ni mtu mzito eh? Opende yake na kwa kange rasmi. Ah, twende baba, pole pole twende. Anazungwa zungwa nayo mama.
Kutoka baby ni chumo za mimi nataka waumie.
Haya, studio, asante studio. Basi sasa niombe sasa mgeni wetu rasmi, hii keki uipokee, lakini kabla ya kuipokea utasema kwamba unaipokea kwa shilingi ngapi, na baada ya hapo utapata maelekezo. Baba, karibu.
Ndugu zangu, kupewa ugeni rasmi ni kazi ngumu sana, lakini Mayunga ulivyonipenda na mimi nakupenda hivyo tu, kwa sababu lakini Mayunga alikuja muda mfupi sana kanipa taarifa hizi, lakini nimekubali Mayunga, nitafanya kazi kwa katika uwezo wangu. Kwa hiyo mimi hii keki nitaipokea kwa shilingi 2000. Asanteni sana.
Ataipokea keki kwa shilingi elfu ngapi?
2000.
Watu hawajasikia.
2000.
2000. Shikilia hapo hapo. Subiri baba, usiweke, subiri, subiri. Sasa niombe kitongoji wa mtaa huu, baba karibu, tumuunge mkono mgeni wetu rasmi kuipokea keki. Msogeze DJ, msogeze.
Alafu nafikiri nina jamaa zangu wengi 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 sana, kwa wake kwa ume.
Ndio.
Kwa hiyo DJ, kwa kuwa umekataa shilingi 2000 ni ndogo, nitaomba tu waniunge mkono ili ziwe nyingi, hata shilingi 3000, shilingi 10,000. Nawaomba tafadhalini sana mniunge mkono, anzie mwenyekiti, balozi, wengi wengi wote wanaonipenda mimi, asanteni sana, kama wananipenda kweli, kwa wake kwa ume. Asanteni.
Asante mgeni wetu rasmi, subiri DJ. Waliotajwa ni mwenyekiti, balozi, lakini pia kuna jamaa zake na mgeni wetu rasmi wamehitajika waje hapa mbele kwa ajili ya kumuunga mkono ili aweze kupokea hii keki, na lengo lake anahitaji apate 30,000. DJ, wasogeze watu hao, twende baba. Wapi mwenyekiti? Wapi balozi? Jamaa zake na mgeni wetu rasmi, karibuni mbele. Patie chombo, patie chombo.
Mimi kwako
Jamani, karibuni, karibuni, karibuni. Tumuunge mkono mgeni wetu rasmi. Karibuni wajumbe, karibuni. Wamama njoni, tumuunge mkono mgeni wetu rasmi.
Jamani, karibuni, karibuni, karibuni jamaa zake na mgeni wetu rasmi, tumuunge mkono aweze kuipokea keki.
Ichanganya sari fanta banana, na ulivyo mtamu sweetie sweetie, sexy sexy body ya Fanta, lips na taste ya pipi pipi. Oh,
Bamayo shinzoki bababa
nakukunda, sogea
shikilia.
Je te amo baby, akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ni wewe.
Tofwa. Karibu baba Nakubulagwa.
Baba tofa baba. Mwenyekiti otunga kwa Kando badugu bane.
Masanja. So shuno mayo. Uli uno mayo gete.
Washiko makelele huya. Kunina kunina. Haja kujengeza gonzi. Tofa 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 mlete.
Masanja.
Masanja.
So shuno mayo.
Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka twende mgongoni, unifunze kutembea. Ai, te, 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 te.
Yei. Nalifikiri ebo jibajage lolo gakoma.
Mapenjo. Musika wa
Soko mayo nibagije. Jibajage mayo nakudimile jaga sahani. Ye, jatosha 12 chitali mpaka 30.
Hamuli malikija.
Yaya nakutuka. Nali na bana bingi. Baba. Soko baba nakucha. Ulogwene.
Kutoka alo kama utani moyoni ameingia na
DJ, nafikiri hela zimekuwa nyingi sana, zinatosha hata. Uniwie radhi kwa sababu marafiki zangu wote wameisha. Kwa hiyo na mimi nilipo hapa nimetoa 2000, lakini sasa basi zimekuwa nyingi, kwa hiyo zinatosha, zinakutosha.
Mama, ziangalie, tuangalie hesabu.
10, 14 tayari. Nani?
Kwa wasioamini wewe ni wangu niite mai wangu, hata ukiniposti.
Asante mama, Mungu akubariki.
Wakija kukutongoza.
Asante baba, Mungu akujalie maishani mwako. DJ, ningependa mwakilishi mmoja kutoka Upendo. DJ, sogeze. Wamama Upendo aje tu rasmi, anaipokea keki kwa shilingi 22,000. Basi baba kapokee keki. Mpeleke.
My love, my sweet, wakija kukutongoza wajibu wewe mpenzi.
Haya, wow. Basi. Aliombuke ndasi migeki tone kirendo kaya kule wewe iwe kiri. Sasa niombe sasa, baba na mama, tunapokea hiyo keki sasa. Haya basi, DJ shikilia. DJ. Ehe. Mleswa wo chingo bengwe.
Keki ninaipokea kwa shilingi 5,000.
Naipokea kwa shilingi 5,000.
Haya, naomba Msimbazi hapo. Achia mziki. Wamesema tano tano. Nalomba nkulungu. Upe mziki.
Inapohitajika.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zile nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta.
Taka tuupe tose 10,000. Haya, asante. Basi wakabidhi zidi. Haya basi, DJ, niombe sasa tugeuke mkono wa kushoto wa mama taratibu tu, tuangalie baba na mama wamekaa sehemu gani, tuwapelekee keki. Haya, twende DJ.
Naishi hapa, penzi lako mizani mizito, naishi hapa, naishi hapa, penzi lako mizani.
Subiri, niombe baba, niombe hiyo shilingi 5,000 hapo, bado hiyo ni 4,000, bado 1,000 hapo. Isianishi humbi sawa nibona 5,000. Asante. Haya mama, kwa shilingi ngapi keki unaipokea? Huna. Unokuja na ho korono kuja ho koro ameza iniyo. Mayo. Ikina leo pala kulifa jinga hongele keki yo jinga. Na? Kwa shilingi ngapi? Ah, mama sema kwa sauti, kwa shilingi ngapi?
1,000.
Haya, naomba 1,000 hapo mama. DJ, wewe nao. Haya basi. Shika DJ. Basi niombe baba na mama tupokee keki sasa. Tupokee keki baba na mama kwa mikono yetu yote hiyo miwili miwili. Haya, asante. Haya. Nikuombe sasa Bwana Simoni usogee mahali hapa. Tija msogeze.
Naishi hapa, penzi lako mizani mizito, naishi hapa.
Shika DJ.
Penzi lako mizani
Mayunga, hebu rudi nyuma kidogo baba, sogea kwenye mic eti. Sababu pia waya wetu, samahani lakini. Sogea baba. Samahani baba, sogea. Haya. Sogea. Muziki. DJ. Haya basi. Basi DJ. Basi baba, ni kwamba upokee keki na lengo la keki hii kufika kwako baba ni lazima uibariki, na baada ya hapo unisaidie kitu kimoja na baada ya hapo utamachia macho oneti. Basi haya basi, DJ asante. Sasa baba, nitashika mic mimi, utaomba mwenyewe uibariki keki kusudi ipate kufanya kazi. Karibu kwa maombi baba.
Asante. Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ee Mungu, tunakuomba uibariki keki hii ili iweze kupata nguvu za kuitumikia vyema mwilini mwetu. Tunaomba na kuamini kwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Asante. Basi mkabidhi baba, kisha watu utufungulie kazi hiyo. Weka muziki DJ. Tatu. Kata kwa nguvu. Haya basi, asante baba, nikuombe samahani sasa. Wewe na nafasi yako kakae. Basi matron, nikuachie hiyo kazi sasa. Kama mieji mingi nakusangule maiva kosha kashoreshe kugeki. Yeah. Maisha kale keki. Sasa basi ni Mayunga sasa, hebu chukua sasa keki hapo. Urashaka to, nana mondo yayu.
Yailitukunkora. Haya. Basi mama, nyosha mkono wa kushoto. Haya, bega begani mwa baba. Haya, mama zunguka. Mwenye keki kule kuna mkono wa kulia wa mama. Nyosha mkono wa kulia mamangu. Nyosha juu. Haya, ushushe pole pole mpaka itamadana mara kashino kuko wale wacha mzee kawaoka wakosha wakizereshe kutuneo. Haya, chukua keki mama. Lola lage ntare. Sangwa wana wakosha. Ni sawa na wakosha. La kama Maria. Basi sasa hebu kila mmoja asogeze kwenye mdomo wa mwenzake. Amsogezee mwenzake mdomoni. Urunoba jo hapo pole pole. Iya kabiri wa sama kila mwene. Haya, moja, mbili, twasame. Haya, tatu, isha sasa. Vigelegele kina baba sasa. Haya, asante. Basi mama nikuombe sasa, hebu njoo sasa umpelekee na mgeni wetu rasmi hapa. Chukua chombo cha nani? Basi mayo ushika otuna. Ungisha babe miza. Usole keki ntare muno mwana ngosha. Yaya ehe nunakiko. Urukiza hakemure nisha. Obeta tata ehe no nubone kichiwise. Noyo nishake unkenushe. Timiza baba. Ulisiza. Haya, mpenda balozi wetu. Picha. Kiko. Lakini kamba kamweshemiyo na nilishobwa. Mwekela kita mwekela keonishe. Kaya bana isho mpesa na bone mola kanirisho mayungaka. Ai alaka samire. Haya, no wazidishe mayo no wazidishe. Itagono. Kotebe geke picha geke yani kule kanda tole magende mu video. Wala sio uongo, ni kweli mndani saa 2 ndio mjiko. Mutebo na mara moninga kweli. Tuli wana mu video leo. Hangi wayo sekolo leo. Ha basi twende kwa baba na mama sasa. Wapeke weka muziki. Twende Mayunga kwa baba na mama. Haya, sikia, sikia. Tunaanza mama analisha kwanza, baadaye baba, sawa? Unaanza kuingia hali mayo henao mpaka mwisho aliwasale henaho. Wali hawa bakapata mpaka harage mpaka mchicha. Na wali keki. Beraka mama, kashi keki jile keki. Leo nile dale leo. Haya. Pampeka mama. Kalinda wa hamu akasengi. Aveta mayo. Basi Mayunga, zamu yako tumalizie Mayunga. Mlishe mama, baada ya mama basi baba. Imira dada, imira dada, mwana ngosho wewe. Pokea, pokea, pokea. Weka muziki, weka muziki. Basi sasa. Haya, baba. Walishe wa baba sasa. Niombe wana upendo, samahani, kwa upendeleo tusogee hapo wana upendo. Niombe wana upendo kwa upendeleo tusogee mahali hapa tule keki. Wana upendo.
Wana upendo kwa upendeleo, sogea mahali hapo tule keki hapa hivi. DJ, ningamba makeki mwali ano. Batale yangu. Basi wasogee. Sogea, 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 sogea. Ule keki. Tuje.
Nishapendana naye, ajikuvaa ila mimi ndo natoka naye,
Sogea nani?
ila nadana naye sana nifaa, ndo maana nadunda naye kama una wako.
Mama njoo, sogea, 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 sogea. Mama njoo, sogea. Uwalenga lingila ungu. Wangu, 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 wangu.
Odi odi, shemeji rekodi, zombi mwenyewe ndo kapiga makodi.
Sema asante. Jamani, naomba tuvumilie sawa, tuvumiliane kwa sababu huu ni mkanda ambao unatoka live. Hata kule wenzetu tuwatendee haki sawa, wao waonekane sawa. Mai ndio wao kama shirika cha waziri mai. Mama njoo. Ndenka amafu yangu. Benga bazugi. Tole keki shimize yangu. Haya nzogio zipanga atole keki. Tena abakosha to basoda na bahaminze. Soki niwe shomfito muone kana bakosha nzoki. Walete. Thank you wewe madugu wani. Ije. Na tumo kwa tangu. Na sawa. Na makelele hene. Na makelele hana. Yaye kubanda banda shina muonekane. Yaye kujifunza muonekane. Sawa. Yaye kubanda banda muonekane chitwa bose. Gosha katoki hivi. Nakado, nakado, nakado. Watoto wa Mayunga wote waje wale keki. Henaho. Wasama MCJ. Wasama waida waita sawa. Chaka nyangosha, chaka ngosha. Chaka wanike chaka. Wanike chaka. Chaka. Egeraka, egeraka. Tonanuke ke chaka. Ni ura nikoro. Chaka, ayo kushokera. Chaka wanike chaka. Nakato. No nene. Ni hele na huwa wani leti geko. Chaka. Kamzidi ge.
Nayo wezi unaona dili isi ya kwako inabadilisha staili. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi, singeli ya leo wanangu hatuchezi vile, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda. Oya ganda we ganduka tena ganda we ganduka waya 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 waya. Ning'ang'ania, nimemwona asubuhi jioni ananitadia, eti kanizimikia, ameniambia mimi na yeye forever mpaka mwisho wa dunia. Kwanza unanitaka nikikubali utaniweza, wache kila
Aditanile aba bati baduguye, aditanile aba bati barafiki bakwe, witane baduguye, witane marafiki bakwe. Ulu wiza umbate lazima gunidima nkono nulu ga shilingi 1000. Unene Mayunga pamoja na kunipondeleja na kukwinha ako nalakwinhe, lakini wilaumu bebe ng'wenekili kwa sababu ulu niyoninha muda nihu ugogwiza mbati ugogunandaa nane ninandaa, lakini basi nunene nakadumo kulema kulo sababu yako muduli nubebe namanile nubebe unimanile umo nali. Unene badugu bane naliyomba namufungulile kwa 60,000. 60,000 keshi, iti giki akwizila kaya. Keshi 60,000. Kwa hiyo pamoja na kunipondeleja, basi nang'ho akadoke nako, basi ukujugulagulagule nulu sabuni, kiko duhu ulu niyo nandaile hamo nulu numolo yombele ufumu, hamo ni nani nafunya nulu ga 200,000. Basi giko duhu, mwabeja sana.
Wa Mayunga. Sasa naanza kudondosha moja moja. Subiri. 10,000 ya kwanza, kulungwa kabili, yaza ya kadatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita. Vigelegele kina waweka muziki tena. DJ. Makofi ya tandatu kuli mwenyekiti wa chama, mgeni wetu rasmi ametoa 60,000. DJ, asante DJ. Basi baba, karibu kwa ajili ya zawadi. Baada ya baba, mama karibu kwa ajili ya zawadi. Baba karibu. Kama lipo la kuzungumza, maiki hapa.
Sherehe safi.
Safi.
Unene badugu bitogwa, kulwa kubiza iki nali nabananile ila yabidi nashike ukuli ng'wana wane, na nize namone, bora nashikaga kuliko kukija. Nali nandaga, nali na kiasi shigehu, akunipokela ukushigehu shenishisho. Nali na 4,000 gehe.
4,000 kwa baba. Mama karibu. Baba njoo, usiende.
Waumini, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nene nani nali na shigehu aha baana bane. Nandaga shilingi 5,000.
Sawa, baba na mama, jinsi walivyojiandaa, Mungu awabariki. Lakini sasa baba, hawa ni watoto kwanza, wale winguma Mayunga, ndono giki kashibile kakungisha mayu. Hawa ni watoto wenu, ndono giki magisha kwa kweli. Bagisha kishiwe, nulu kashombe shombe watoshaga. DJ, weka muziki, DJ.